Mheshimiwa Tundu Lissu, habari yako? DJ tuletee sauti ili tuweze kumsikiliza. Kama kuna sauti inasikika huko nije hapo niweke mic, itakuwa ni vizuri. Asante Mheshimiwa Tundu Lissu, kama unatusikiliza tafadhali.
Niambieni kama mnanisikiliza sawa sawa. Hello.
Asanteni sana Mheshimiwa Tundu Lissu, bila shaka jibu la swali lako umelipata. Tunakusikiliza vizuri kabisa Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka makao makuu ya chama Dar es Salaam. Tunakusikia vizuri Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana, tupo moja kwa moja Tanzania, makao makuu ya Chadema hapa Kinondoni kwenye kongamano kubwa kabisa la miaka 60 ya uhuru na katiba. Karibu sana utusalimie. Baada ya hapo tutakuruhusu uende moja kwa moja kwenye mada yako. Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante, asante sana. Kwanza naomba niwasalimie wote kwa upendo mkubwa. Pili, niwape pongezi kwa kuendeleza harakati za kuirudisha nchi yetu katika misingi yake ya uhuru kama nitakavyoielezea muda si mrefu. Na tatu, naomba msikate tamaa katika mapambano haya. Na mwisho wa salamu zangu niwaambieni kwamba katika huu mwaka unaoanza wa 61 wa uhuru wetu, tujipange, tuhakikishe kwamba wale wote walioko magerezani wanakuwa huru, wale wote ambao wamekimbia nchi kwa sababu ya kutishiwa uhai wao wanarudi nyumbani. Vyama vyetu vya siasa vinafunguliwa kwenye vifungo vilivyowekwa na serikali hii ya CCM kwa zaidi ya miaka 5 sasa, na tuhakikishe kwamba katika mwaka wake wa 61 nchi yetu inarudi katika misingi yake ya uumbaji wake. Sasa kabla sijaanza, naomba, nimesikia hapo kwamba Askofu Emmaus Mwamakula ni mgeni wetu rasmi katika shughuli ya leo. Naomba mniruhusu nimsalimie Baba Askofu Mwamakula na nimpongeze na kumtia nguvu kwa uongozi wake na kwa ujasiri wake na kwa ukweli wake katika harakati hizi za kurudisha nchi yetu katika misingi yake ya uhuru. Baada ya hayo, kama mnanisikiliza, naomba mniruhusu nizungumze yale ambayo nimeyaandaa kama salamu zangu kwa Watanzania katika siku hii ya miaka 60 ya uhuru wetu.
Mheshimiwa Tundu Lissu,
Kama mko tayari mniambie niendelee.
Mheshimiwa Tundu Lissu, kama unisikiliza, Baba Askofu alisogea kwenye maiki ili aweze kukusalimia kama ambavyo ulihitaji.
Kama mko tayari naomba mniambie tafadhali.
Mheshimiwa Tundu Lissu, kama unatusikia, tunaomba uendelee. Kama ndio, endelea tafadhali.
Mko tayari eh? Asanteni. Kama kukiwa na rabsha mniambie nirudie.
Hapana, tunakupata vizuri kabisa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante. Ndugu wananchi, Tarehe ya leo miaka 60 iliyopita, Tanganyika ambayo ni sehemu ya nchi yetu leo ilipata uhuru wake kutoka kwa dola la kikoloni la Waingereza. Miezi michache kabla, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuja kuwa waziri mkuu, ambaye alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika tangu tarehe mosi Mei 1961 na ambaye siku ya uhuru alikuwa ndiye waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika huru, aliwajulisha wanachama wa TANU mambo yafuatayo kuhusu siku ya uhuru na umuhimu wake. Naomba kumnukuu Mwalimu. Siku ya tarehe 9 Desemba, rangi za kijani, nyeusi na dhahabu za bendera ya Tanganyika huru zitapepea juu yetu. Katika ujumbe wake wa uhuru, huo ni mwisho wa kunukuu. Katika ujumbe wake huo wa uhuru, Mwalimu Nyerere aliwakumbusha wanachama wa TANU ni jambo gani hasa lilikuwa sababu ya mapambano ya kudai uhuru. Alisema, naomba kunukuu, wakati wote ambapo TANU imepigania uhuru, tumetoa mapambano yetu katika msingi na katika imani ya uhuru, ya usawa na heshima ya binadamu wote kama ilivyoelezwa katika tangazo la dunia la haki za binadamu. Tumekubaliana kwamba taifa letu litakuwa taifa la watu huru na walio sawa, ambapo kila mtu atakuwa na haki sawa na fursa ya kujiendeleza yeye mwenyewe na kuchangia kwa kiwango cha uwezo wake katika maendeleo ya jamii yetu. Hakuna chochote, Mwalimu alimalizia, aliendelea, hakuna chochote kitakachochukua kwa mtu yeyote haki zake za kuwa raia aliye sawa katika jamii. Ndugu wananchi, taifa jipya la Tanganyika, kwa hiyo taifa jipya la Tanganyika lilianzishwa kwa misingi ya uhuru, usawa na utu. Katika nembo yake ya taifa, yaani nembo ya taifa ya Tanganyika, yaliandikwa maneno uhuru na umoja. Katika wimbo wake wa taifa, Mungu Ibariki Afrika, taifa jipya lilimuomba Mungu kudumisha uhuru na umoja. Na katika hotuba zao nyingi za mwanzo kwa wananchi wa Tanganyika zilizotolewa na viongozi wa taifa letu, neno uhuru lilikuwa kila mahali. Ndio maana kulikuwa na uhuru na kazi, na ndio maana vile vile kulikuwa na uhuru na maendeleo. Kurudia rudia hili neno uhuru haikuwa bahati mbaya, kwa sababu tarehe 9 Desemba mwaka 61 Tanganyika ilijiondoa rasmi katika kiza kinene na cha muda mrefu cha ukoloni na kuingia katika nuru na mwanga wa nchi iliyo huru. Utawala wa kikoloni uwe wa Kijerumani na baadaye wa Kiingereza ulikuwa ni ubatilisho wa kila sifa ya uhuru, ya haki na ya usawa. Dola la kikoloni lilitumia mabavu, lilikuwa la kikandamizaji na lilitumia sheria zisizokuwa na haki. Lilikuwa dola ambalo lilijengwa katika misingi ya ubaguzi wa rangi, lilikuwa limejengwa katika misingi ya ukandamizaji wa kisiasa na unyonyaji wa kiuchumi wa sehemu kubwa ya wananchi waliokuwa wanatawaliwa na walinyonywa na wazungu pamoja na kiasi fulani Waasia waliowaleta. Uhuru, lengo la uhuru ilikuwa kubadilisha yote hayo na kuanzisha era mpya, kuanzisha hali mpya ya uhuru, usawa na haki kwa watu wote, waume na kwa wanawake. Ndio maana hiyo ndio ilikuwa maana ya maneno aliyosema Mwalimu tarehe 22 Oktoba mwaka 1959, karibu miaka miwili kabla ya siku ya uhuru, maneno ambayo yamebakia hai mpaka leo hii. Maneno yenyewe ni haya yafuatayo, naomba ninukuu. Sisi watu wa Tanganyika tunataka kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili uangaze nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo palipo na chuki, na ulete heshima mahali palipo popote palipo na dharau. Ndugu zangu, katika miaka iliyofuata siku ya uhuru, miaka 60 iliyopita, nchi ambayo uhuru wake tunausherehekea leo imebadilika kuliko ambavyo wale waliopigania kuiondoa nchi hiyo katika ukoloni wa Kiingereza wangefikiria. Mwaka mmoja tu baada ya uhuru, Tanganyika iligeuka na kuwa jamhuri yenye rais ambaye madaraka yake yameelezewa mahali fulani kwamba ndiye anayetoa maisha, uhuru na anayetoa riziki. Nchi iligeuka kuwa jamhuri ya rais ambaye alikuja kuwa na madaraka makubwa ajabu. Baadaye kidogo, nchi iliyokuwa inaitwa Tanganyika ilitoweka kabisa katika ramani ya dunia baada ya kuingizwa bila mashauriano au ridhaa ya wananchi kwenye muungano na Zanzibar kimapinduzi uliozaa nchi tunayoita leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tangu siku hiyo ilizaliwa swala ambalo limeshindikana kutatuliwa la muungano wetu na ambalo limeendelea kutia sumu mahusiano yetu na wananchi wa Zanzibar. Ndani ya miaka michache, misingi ya uhuru iliyoelezwa na Mwalimu katika ujumbe wake wa uhuru nayo iliachwa pale nchi yetu ilipopiga marufuku mfumo wa vyama vingi na haki za raia, ikakumbatia mfumo wa chama kimoja, ikataifisha mali za watu na kuua uwezo wa wananchi wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Taifa letu lote liligeuzwa na wote tukafanywa kuwa ombaomba kwa serikali ambayo ilijaribu kuendesha kila kitu kutoka biashara ya ndege mpaka kutoa elimu, maji, afya pamoja na kuuza unga na viberiti. Matokeo ya kukumbatia mifumo ya aina hii yalikuwa ni balaa kiuchumi, katika uchumi wetu. Ndugu wananchi, ni kweli kwamba katika miaka hii 60 kumekuwa na mabadiliko mengi katika nyanja za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na katika nyanja nyingine mbalimbali. Hilo haliwezi kukanushwa. Ukweli ni kwamba sasa imekuwa ni tabia ya watawala wetu kupima maendeleo yaliyofanywa tangu uhuru kwa kuhesabu idadi ya shule, vyuo au vyuo vikuu vilivyojengwa, kuhesabu urefu wa barabara zilizowekwa lami au madaraja yaliyojengwa, kuhesabu hospitali na vituo vya afya vilivyoanzishwa, madaktari, mainjinia na wanataaluma wengine waliofundishwa. Imekuwa kawaida hata kuhesabu magereza, mahabusu na vituo vya polisi vilivyojengwa kama ndio kipimo cha uhuru wetu. Licha ya makosa yake mengi, hotuba ya jana ya Rais Samia Suluhu Hassan ipo katika mrengo huu wa kuhesabu vitu kama kipimo cha uhuru wetu. Uboreshaji wa miundombinu ya umma ni kweli ni kigezo muhimu katika kupima maendeleo ya binadamu. Hata hivyo, vitu hivyo muhimu haviwezi vikawa kipimo pekee cha maendeleo ya nchi. Nyingi ya reli tulizonazo leo na bandari na viwanja vya ndege na barabara vilijengwa wakati wa ukoloni wa Kijerumani na Kiingereza, na ndivyo ilivyo kwa vyuo vyetu na taasisi nyingine za afya, mahakama na hata kwa taasisi za kijeshi, kambi za kijeshi kama kambi kuu ya Lugalo, zote zilianzishwa wakati wa ukoloni. Hata hivyo, pamoja na kwamba miundombinu hii iliyoanzishwa wakati wa ukoloni inaendelea kutumika mpaka leo, hakuna anayejaribu kusema kwamba utawala wa kikoloni ulikuwa ni utawala mzuri uliotuletea maendeleo. Afrika ya Kusini ya kibaguzi iliweza kujenga miundombinu ya kijamii, ya kiuchumi na kiteknolojia iliyo bora katika Afrika. Hata hivyo, utawala huo wa kibaguzi ulishambuliwa dunia nzima, ulipigwa vita na kuwekewa vikwazo na hatimaye ukashindwa kabisa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Ujerumani ya Manazi, kwa Italia ya kifashisti, ambao licha ya ujenzi wa miundombinu mikubwa na mageuzi makubwa ya teknolojia, ni dola ambazo zinajulikana duniani, dunia nzima kwa ubovu wa utawala wao. Ndio kusema kwamba hatuwezi tukapima maendeleo ya Tanzania kwa kuangalia miundombinu tu. Hatuwezi tukapima maendeleo yetu kwa kuangalia idadi ya madaraja au lami au mashule au viwanja vya ndege. Lazima tupime maendeleo yetu kwa kuangalia vigezo vingine, hasa vile vigezo ambavyo waanzilishi wa taifa letu walivisema kuwa ndio vigezo vilivyowafanya wapiganie uhuru. Sasa je, ni vipimo vipi hivyo ambavyo tunatakiwa kuvipima kama maendeleo yetu katika miaka hii 60 ya uhuru? Jibu la swali hili bila shaka lilipendekezwa kwetu na Baba wa Taifa mara tu baada ya uhuru. Katika waraka wa sera wa tano aliyoupa jina Uhuru na Maendeleo, uliochapishwa tarehe 16 Oktoba 1968, Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo, naomba nimnukuu. Alisema kwamba maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu. Mwisho kumnukuu. Mwalimu aliongeza yafuatayo, na nukuu tena: barabara, majengo, ongezeko la uzalishaji wa mazao na vitu vingine vya aina hiyo sio maendeleo, bali ni vigezo tu vya maendeleo. Mwalimu alikuwa wazi kabisa kwamba maendeleo yanategemea uhuru, na alitafsiri neno uhuru kumaanisha kwamba ni pamoja na uhuru wa wananchi Ndio kusema uhuru wa kuishi kwa utu na usawa na wengine, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kushiriki katika shughuli na maamuzi yanayoathiri maisha ya kila mtu, na uhuru wa kutokukamatwa na kufungwa bila sababu, kwa sababu tu ya kumuudhi mtawala huyu au yule aliyeko madarakani. Hayo ni maneno ya Mwalimu mwenyewe. Mwalimu alitoa hoja kwamba raia wa Tanzania hawawezi kusema kwamba kweli wako huru endapo vitu hivi, vigezo hivi vya uhuru havitahakikishiwa. Naomba nirudie tena. Mwalimu alisema kwamba Watanzania hawawezi kusema wako kweli huru endapo hakuna uhuru wa kuishi kwa utu na kuishi kwa usawa, hakuna uhuru wa kutoa maoni, hakuna uhuru wa kushiriki katika maamuzi yanayotuhusu, na hakuna uhuru dhidi ya kukamatwa bila sababu na watawala. Sasa wananchi, naomba kutoa hoja kwamba malengo haya ya uhuru yamesalitiwa na serikali za CCM za tangu hiyo miaka ya mwanzo ya uhuru hadi leo. Ile siku ya tarehe 1 Mei mwaka 61 alipofanywa kuwa waziri mkuu, Mwalimu Nyerere alikuwa amesema yafuatayo katika hotuba yake hiyo ya siku aliyofanywa waziri mkuu, na alisema yafuatayo, naomba kunukuu: mara nyingi nimezungumza nanyi juu ya umaskini, ujinga na maradhi, lakini ukweli ni kwamba adui yetu mkubwa ni umasikini. Kama tutaweza kumshinda adui huyu, tutakuwa tumepata silaha za kutuwezesha kushinda ujinga na maradhi. Miaka 24 baadaye, wakati anaondoka madarakani, nchi aliyoiacha Mwalimu Nyerere kiuchumi ilikuwa taabani, huduma za jamii zilikuwa zimeporomoka, na umasikini ulikuwa mkubwa, ulikuwa ni adui mkubwa, na ujinga na maradhi yalikuwa hayajafanikiwa kushindwa. Na ndivyo tulivyoingia katika muongo wa tatu wa uhuru wetu, wakati wa miaka ya mageuzi ya kiuchumi ya miaka ya 80 na baadaye mageuzi ya kisiasa yaliyorudisha mfumo wa vyama vingi katika miaka ya 90. Tuliingia tukiwa taabani kiuchumi na tukiwa taabani katika huduma za jamii na tukiwa taabani kisiasa. Lakini pamoja na kwamba kulikuwa na mageuzi ya kiuchumi yaliyoingiza soko huru na kuanza kuitisha vitega uchumi kutoka nje, mfumo wetu wa kisiasa haukubadilika sana. Ukiritimba wa kisiasa ambao chini ya mfumo wa chama kimoja ulikuwa umejengwa juu ya msingi wa urais wa kifalme, ambao ulikuwa umejengwa vile vile juu ya bunge lililodhibitiwa na mahakama zisizokuwa na nguvu na wananchi wasiokuwa na haki na wasiokuwa na haki, mfumo huo uliendelea. Ijapokuwa mfumo wa vyama vingi uliruhusiwa kuanza, misingi hii ya mfumo wa chama kimoja, urais wa kifalme, bunge dhaifu, mahakama zisizokuwa na nguvu, watu wasiokuwa na haki na vyombo vya habari visivyokuwa huru, misingi hii iliyokuwa chama kimoja sio tu ilibakia, lakini kwa kiasi kikubwa ilitiliwa nguvu na mfumo wa uchaguzi uliowekwa chini ya mabawa ya rais. Miaka 30 baada ya kuingia kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, Matokeo ya kushindwa kutengeneza demokrasia imara katika nchi yetu sambamba na mageuzi ya kiuchumi yamejionyesha wazi. Mfumo wetu wa vyama vingi umekuwa, chaguzi zetu za vyama vingi sasa zimekuwa ni chaguzi zinazoibiwa na taasisi za umma, zimekuwa chaguzi ambazo zimetawaliwa na matumizi ya nguvu za kijeshi, na zimekuwa chaguzi ambazo zina matumizi makubwa ya mabavu na nguvu za vyombo vya dola. Na matokeo yake ni kwamba leo hii tuna serikali za mitaa ambazo hazijachaguliwa na mtu yeyote, na tangu mwaka jana tuna serikali nzima ambayo imeingia madarakani kwa wizi wa uchaguzi, wizi wa kura, kujaza masanduku kura za uongo, kuengua wagombea wa vyama vya siasa, na uchaguzi ambao kila ambaye ameuangalia kwa macho huru amesema uchaguzi usiokuwa huru wala wa haki. Katika ngazi zetu zote za utawala leo CCM inatawala, huku vyama vya upinzani vikinyimwa haki ya kuendesha shughuli zao halali kama vile kufanya mikutano ya hadhara, kufanya maandamano. Viongozi wake na wanachama wanashambuliwa kila uchao kwa matumizi ya nguvu, kufungwa kwa kesi za uongo, na vile vile vyombo vyetu vya habari pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kijamii yamenyamazishwa kwa matumizi ya nguvu za dola. Tanzania ya leo ni dola ya kidikteta ya chama kimoja, ile imebaki ya vyama vingi kwa jina tu. Hivi ninavyozungumza nanyi, nazungumza nikiwa uhamishoni, mhanga wa jaribio la mauaji na baadaye wa vitisho vya kifo ambavyo havijafanyiwa kazi hadi leo. Hivi ninavyozungumza, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye aliitwa Freeman na wazazi wake waliopigania uhuru kwa sababu alizaliwa siku chache kabla ya uhuru, yuko gerezani akiwa mhanga wa mashtaka ya uongo ya ugaidi aliyozushiwa kwa sababu tu ya kudai katiba mpya. Hivi tunavyozungumza leo, vyama vyetu vya upinzani haviwezi vikafanya mikutano ya hadhara kwa sababu ya amri haramu ya rais. Na hivi ninavyozungumza leo, haki zetu kama wananchi wa kawaida ziko hatarini, vyombo vyetu vya habari vimezibwa midomo, na kwa namna yoyote ile, ile ahadi ya uhuru ya kuwa nchi ya watu walio huru, watu walio sawa na watu wenye haki imesalitiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wenzangu, tunaposherehekea miaka hii 60 ya uhuru wetu, tunaposherehekea miaka hii 60 ya nchi yetu kuondolewa katika kifungo cha ukoloni, naomba tujikumbushe sababu zilizowafanya wazee wetu wakapigania uhuru, na waombeni tupime umbali ambao tumeusafiri katika miongo hii sita kwa kutumia kipimo cha hizo sababu ambazo wazee wetu walipigania uhuru. Na naomba samahani, naomba tupime umbali ambao tumeutembea katika hii miongo sita ya tangu uhuru kwa kipimo cha misingi ambayo iliwafanya wazee wetu wakapigania uhuru. Na kama tutagundua kwamba hatujafikia hicho kipimo cha wazee wetu, basi nawaombeni turudi tena, tule kiapo tena Kwamba turudie kazi ambayo iliwafanya wazee wetu wapiganie uhuru, na kazi iliyowafanya wazee wetu wapiganie uhuru ambayo tunatakiwa kuitolea ahadi leo katika mwaka huu wa 60 wa uhuru wetu ni ile ile ambayo waliisemea wao, yaani kupigania uhuru, usawa na haki. Naombeni, maana ya kupigania uhuru, haki na usawa katika Tanzania ya leo, maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Kwanza lazima tudai haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote kufunguliwa kwa viongozi, wanachama na wafuasi wa vyama vya upinzani wote walioko magerezani katika magereza mbalimbali ya nchi yetu, akiwemo kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake. Pili, lazima tudai haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote kuachwa kufutwa mara moja kwa vitendo vyote vya kusumbua, kutishia na kuharasi viongozi na wanachama wa vyama vyote vinavyopinga CCM kwa kutumia mahakama, polisi au vyombo vingine vya dola. Tatu, lazima tupiganie kufunguliwa kwa kifungo haramu ambacho vyama vya siasa vya nchi yetu vimefungwa vya kuto kufanya mikutano wala maandamano, vitu ambavyo vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Vyama vyote vya siasa vya upinzani pamoja na chama tawala lazima vifanyiwe haki iliyo sawa kwa mujibu wa sheria zetu. Nne, lazima tuhakikishe kwamba tunapigania kubadilisha mfumo wetu wote wa utawala ili tuwe na katiba itakayohakikisha kwamba viongozi wetu hawawi tena na uwezo wa kuamua nani aishi na nani asiishi, wasio na uwezo wa kuamua kwamba nani apate riziki na nani asipate riziki, wasio na uwezo tena wa kuamua nani afungwe na nani awe huru. Lazima tupiganie katiba itakayohakikisha kwamba vyombo vya uwakilishi vya wananchi, bunge pamoja na mahakama na vyombo vingine vya udhibiti wa serikali vinafunguliwa katika kifungo ambacho vimefungwa kwa muda mrefu ili viwe huru kutetea haki na maslahi ya wananchi. Tano, lazima tupiganie mfumo mpya wa uchaguzi utakaohakikisha kwamba tuna tume na wasimamizi wa chaguzi zetu zote walio huru na watakaoendesha chaguzi zilizo huru zitakazotuwezesha kupata viongozi tunaowataka wa kutuongoza na kutatulia matatizo yetu. Na sita, tutengeneze mfumo utakaohakikisha kwamba sisi wananchi wa kawaida, sisi wananchi kwa mamilioni yetu, tuna haki za kuishi katika nchi inayojali ubinadamu wetu, inayojali mahitaji yetu, inayojali maslahi yetu. Kwa haya niliyoyasema, naomba niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na hayo niwape hayo ndio yawe majukumu ya mwaka huu wa 61, huu mwaka wa 61 wa uhuru wetu tunaoanza, mwaka wa 61 tunaoanza kesho. Yawe ni majukumu yetu kuanzia kesho na kwa siku zinazofuata. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana. Makofi mazito kwa Mheshimiwa Tundu Lissu tafadhali.
Ya Chadema.
Asante sana. Asante. Sasa niliona watu wengi sana, watu wengine walianza kusinzia. Naomba tusimame, tusimame kwanza. Tusimame tuweke viungo vyetu sawa.